Wakala wa Nishati Vijijini REA imeipongeza DARAKUTA Hydropower kwa kufanya uwekezaji mkubwa wa uzalishaji wa umeme ambao umekuwa ukisaidia serikali katika kutatua changamoto ya umeme hapa nchini. Awali akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa DARAKUTA Hydropower Bi Rita Baptist amesema mradi huo umesaidia kuzalisha megawatts zaidi ya 300 licha ya kukabiliwa na changamoto ya upungufu wa maji hasa katika kipindi cha kiangazi. Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV. Karibu tumsikilize mkurugenzi wa DARAKUTA Hydropower akizungumza mara baada ya kutembelewa na viongozi mbalimbali wa serikali.
Mimi naita Rita Baptist, ndio ni mkurugenzi ya DARAKUTA Hydropower. Ndio changamoto sana ni uharibifu ya mazingira, kwa sababu kila mwaka maji inapungua kwenye hii mto. Kwa hiyo tunaomba serikali kufuatilia hii changamoto na kuelewesha watu, sio kulima mpaka kwenye mto, sio kuharibu hizi forest, kwa sababu kama maji inapungua hata umeme itapungua. Hii mradi tuseme tumeanza 2010, kwa sababu kitu ambayo awali lazima tufanya environmental study. NEMC, idara ya maji wamekuja kila wakati kupima maji, na pia lazima tupate contract ya TANESCO. Kwa hiyo 2010 tumeanza, 2014 tumepata mkopo ya CRDB na tumemaliza 2016 mwezi ya 4 tumezalisha umeme ya kwanza. Tuseme lazima vijijini watu wengine wameenda kununua hizi mashine ya kusaga ya umeme, alafu hata sasa si kila nyumba ana taa. Kwa hiyo ile mambo ya kufuata mafuta ya taa imepungua. Watu wanaweza kutumia makompyuta hata kwenye mashule. TANESCO sasa si lazima tuna ushirikiano, kwa sababu kama iko kitu hapa sio sawa, si tunaita wanakuja kutengeneza, na lazima si invoice wanapata kila mwezi, malipo natoka kwao. Lazima tuna ushirikiano mzuri na TANESCO.
Kwa majina mimi naitwa Balozi Meja General mstaafu Jacob Gideon Kingu. Kwanza kabisa napenda kushukuru ziara hii ambayo imekuja kuona moja wa mradi wa nishati jadidifu ambao ni wa maji ambao unaendeshwa hapa na wenzetu hawa wa DARAKUTA. Na kuchukua nafasi hii kama mwenyekiti wa board ya Wakala wa Nishati Vijijini kuwapongeza Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika kuhakikisha umeme unawafikia vijijini na kwa kushirikiana na TANESCO ambao una umeme unaozalishwa hapo unaingizwa katika National Grid. Hii ni hatua kubwa, lakini pia kwa taarifa ambazo zimetolewa zinaonyesha kwamba mkopo ambao umepatiwa umeweza kufanya kazi iliyokusudiwa, kwa sababu umefanya kazi na matunda tunayaona, na hata marejesho yake yanaonyesha hayatafika miaka 9 kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa, kwa sababu mwakani mwezi wa tatu, yani Machi 2024 unategemewa mradi huu sasa kuwa wamemaliza kurejesha mkopo huu. Hili ni jambo zuri na linaleta nguvu hata kwa wadau wa maendeleo ambao wameshiriki katika kuwezesha mradi kama huu kuweza kuongeza nguvu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, upande wa Wakala wa Nishati Vijijini ni kujipanga sasa kupanua wigo wa miradi kama hii katika nchi yetu. Nchi yetu ina mikoa 26. Kuangalia mikoa ambayo geographical location zake, terrain yake iko ambayo tunaweza tukawa na miradi ya namna hii ambayo itakuwa inaiongezea nguvu TANESCO katika kuzalisha Umeme na katika kusambaza kwa wananchi. Maanake ni miradi midogo, lakini ina value kwa sababu inachangia na yenyewe katika kuwafikia wananchi vijijini. Na sisi wakala wa nishati vijijini lengo letu ni kuwafikia na nishati hii ya umeme iweze kuwafikia wananchi huko vijijini. Bodi itakuwa tayari kusapoti proposal au miradi, maandiko ambayo yatawasilishwa na wakala wa nishati vijijini ambayo inalenga nishati ya umeme vijijini kuwafikia wananchi kwa wingi zaidi, hasa nishati ya jua, kwa sababu wakala wa nishati vijijini inaenda vizuri. Mpaka sasa karibu 90% ya vijiji vimefikiwa na umeme, kwa maana ya viko vijiji 12,318 nchi nzima ya Tanzania bara, lakini mpaka sasa vijiji zaidi ya 10,000 vimeshafikiwa na umeme. Na katika mkoa huu wa Manyara, taarifa ambayo imetolewa jana na uthibitisho kutoka kwa wananchi wa eneo mojawapo la mkoa wa Manyara, mwezi Disemba mwaka huu ifikapo tarehe 31 Disemba, tunategemea vijiji vyote 440 viwe vimefikiwa na umeme.
Naitwa Mhandisi Robert Semsela, ni meneja usimamizi wa miradi ya usambazaji umeme, lakini leo namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TANESCO kwenye shughuli hii ya ziara pamoja na kikao. Kama mnavyofahamu, TANESCO ni mdau mkubwa kwenye masuala haya ya umeme. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kupitia wakala wa nishati kwa kuwawezesha hawa waendelezaji wadogo wadogo kuweza kufua umeme ambao utaweza kusaidia kuongeza hata kiasi cha umeme kwenye gridi yetu ya taifa. Kwa hiyo tunashukuru, tunafahamu kwamba serikali ina mipango mingi, kuna waendelezaji wadogo, lakini kuna miradi mingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba angalau nchi yetu inakuwa na umeme wa kutosha. Ni msaada mkubwa sana, kama mkurugenzi wa REA alizungumza awali kwamba kwanza vinaongeza kile kiwango, lakini pia kinaweka grid kuwa stable kwenye upande huu wa mwisho mwisho. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana vyanzo kama hivi. Ni msaada kwa mazingira kwa sababu tunafahamu kwamba unatumia vyanzo vya maji na tunafahamu kwamba kuna vyanzo vile ambavyo vinatumia labda mafuta vinachafua mazingira. Kwa hiyo vyanzo kama hivi vinaitwa renewable energy ni msaada sana kwa sababu angalau vinapunguza ule uchafuzi wa mazingira kama vile ambavyo tunatumia mashine za mafuta kwenye maeneo ambayo yanakuwa hayana grid ya taifa.
Majina yangu naitwa Steven Mwakifamba kutoka Balozi wa Sweden. Kwa upande wa Sweden nafurahi sana kwa sababu tulitoa hela nyingi sana kupitia tunaita World Bank Trust Fund katika kuandaa ile miradi mizima ya TEDAP. Miradi iliyotajwa hapa minne ilitengenezwa kwa nguvu ya Sweden kupitia World Bank. Ndipo World Bank akatengeneza mradi hii ya kuweza kufadhili, wakatengeneza credit line ambazo ndio zinaonyesha leo matunda leo kuonyesha uzalishaji wa umeme huu. Kwa kweli tunaona ni miaka ilikuwa mwaka 2010, 11, 12 mpaka 13 ndio tulikuwa tunaandaa hii miradi. Mpaka leo tunaona matunda yake. Kwa kweli inafurahisha kwamba zamani ilikuwa miradi kama hii ni migumu, lakini leo mnaona matunda ya miradi kama hii. Kwa upande wa Sweden kwa kweli tunafarijika sana kuona hili na tunapongeza sana REA, TANESCO na serikali kwa ujumla. Vile vile bila kusahau EWURA ndio walitengeneza kupitia hiyo miradi, kupitia hizo pesa vile iliwasaidia EWURA kutengeneza utaratibu, regulatory framework, namna gani hii miradi kama hii iweze kuwepo nchini, sheria zake ziweje, waweze kulipwaje na TANESCO na serikali ikatengeneza sera. Kwa kweli tunashukuru sana kuona vitu kama hivi vimetendeka. Mwanzoni ilikuwa kama ni ndoto, lakini leo tunaona vinafanyika. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza sana serikali, wakala wa umeme vijijini TANESCO kwa jinsi ambavyo wameweza kufanikisha ni maendeleo. Haya ni maendeleo makubwa sana katika nchi zetu. Kama wadau wa maendeleo, jukumu letu kubwa ni kukaa na serikali, na serikali inatuonyesha wapi ambapo tuongeze nguvu, kwa sababu sisi ni wadau wa maendeleo ambao tunaangalia serikali inataka nini na wapi tuongeze nguvu, basi ndipo tutaposhirikiana. Kama itaongeza, wataka tuongeze nguvu kwenye miradi kama hii, kama wadau wa maendeleo tuko tayari.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.